And all the way from Nigeria, mwamba anaitwa Peter na uwezo wake ni kuweza kuona matukio ya mbele. Yaani akikutazama kwa haraka anaweza kagundua matukio ya mbele ambayo yanaweza kutokea baina yako wewe na yeye. Sasa huu ni mtindo wake wa kawaida wa maisha na ameuzoea. Hii leo anamtembelea brother wake ambaye anadai kwamba atakwenda kumtambulisha mpenzi wake ambaye anaye kwa kipindi hiki anaitwa Vivian. Kwa anamwambia Peter asubiri hapa kidogo, ngoja amuitie bibie aweze kumuona. Okay, mke wangu kipenzi. Huyu jamaa anaitwa Peter. Peter, huyu ni mke wangu anaitwa Vivian. Okay, sasa Peter ile the time anayomshika tu ile bibie kumsalimia, anagundua kwamba eti itafika stage atakuwa ananyanduana na shemeji yake. Ai shit. Haya maono gani haya? Anashtuka sana baada ya kuona kitu kama kile. Sasa wasiwasi mkubwa unakuwa, je, atafanyaje kuikimbia hiyo baada yake ama kuikataa hiyo hatima yake? Mtihani unaanzia hapa na movie yetu inakwenda kuanza, na mimi naitwa DJ Poa. Asante sana kwa wote ambao mmekwisha kugusa alama ya subscribe, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele kwa sababu hiyo ndio inakuhakikishia kupata tamthilia zetu kila mara zinapokuwa zimetoka. Peter anahama sofa hili, anahamia sofa jingine. Yaani haya maono yamemchanganya sana, design kama haamini kabisa kile ambacho eti kitakwenda kutokea baina yake yeye na shemeji yake. Hapana, hapana. Akiwa katika dimbwi kubwa sana la mawazo, anakuja mwamba na kumshtua Peter, lakini Peter hashtuki kwa sababu yuko ndani ya mawazo akijifikiria namna anavyomheshimu huyu brother wake. Hapana, hawezi kufanya jambo hili. Peter, uko sawa wewe? Niko sawa 100%. Okay, sawa. Mimi natoka mara moja hivi, kuna kitu nataka kufuata nje, alafu nitarudi baada ya muda kidogo. Yaani unaondoka hapa ndani? Ya, ndio. Kwani kuna shida gani? Hamna shida. Yaani kama unaondoka sawa, haina shida. Basi jamaa akamwambia Peter abakie na shemeji yake, yeye atarejea sio muda mrefu sana. Peter akaona hapana bana. Brother, naomba tuende wote basi. Tutarudi. Sisi sio mbali hapo dukani, tunafika tunarudi. Mimi hata sijachoka unajua. Twende wote. Hapo basi twende. Jamani mpenzi, unaondoka, unaenda kumzulisha mgeni. Mimi nilikuwa kuna shida, nataka pale jikoni kuna mtu anikazie jiko langu la gesi. Kama vipi, naomba shemeji yangu anisaidie. Wewe unaweza ukaenda tu afu utakapokuwa unarudi basi atakuwa ameshakamilisha. Ah, mke wangu tafadhali basi. Ah, babe please basi. Aya, okay poa basi baki naye afu mimi niwahi afu narudi sio muda sasa. Kwa kaka mkubwa unaniacha? Eh, bana, inatakiwa iwe hivyo bana. Shemeji yako si unajua tena naye anatamani akuulize maswali mengi hapo kuhusiana na wifi yake. Lazima. Sasa Peter ni kama kitu hichi anakikataa, lakini bado shemeji yake akaendelea kumlazimisha, basi bana, tafadhali shemeji, basi nisaidie na kuomba. Hutaki kunisaidia kweli? Njoo basi mwenzio ndalipukiwa. Ah, sawa shemeji, jikoni huko jikoni. Twende. Ah, okay, sawa sawa shemeji, ingawa mimi majiko sijui kutengeneza basi tu. Upo sawa kweli shemeji? Niko sawa kabisa shemeji, samahani. Ah, sawa ni hapa pa kutengeneza. Ah, okay sawa. Majiko haya bana. Hivi ulisema tatizo ni nini? Yaani ni kwamba hii gesi inatoka, inalukaluka hivi. Ndio. Sasa nahisi labda haijakaza vizuri hapo chini, unaweza kaangalia. Ah, okay, sawa, nimeweza kupaona kuna nati imelegea hapo. Screwdriver iko wapi? Ah, tuna. Ah, okay, hata leta hata kisu kitafaa pia. Ah, kisu. Ah, hiki hapa. Ah, asante sana. Ghafla akamshika ile kimaaba. Oh, samahani, gesi ni kwamba inatoka. Sasa sikutaka uguse ile eneo utaungua eh. Oh, nashukuru sana Shem. Sasa unaweza ukarudi nyuma kidogo hivi kidogo nipate hapa kanafasi sababu hii gesi zina mtindo wa kulipuka. Zinalipuka eh? Hata mimi naona. Ngoja nikupishe kidogo basi kaka. Basi naye Peter akavamia fani za kina fundi Baraka kutokea huko Morogoro, miamba ambao wamebobea katika kudizaini majiko, lakini pia wanatengeneza kila changamoto yote inayotokea katika jiko. Hawa jamaa wanaweza kukudisainia makabati, lakini jiko lenyewe na kuhakikisha kwamba wanakuwekea zile mabo ambazo unaweza ukazitumia kwa miaka nenda na rudi. System za umeme wa majiko mpaka maji, hawa jamaa ni full package aisee. Na kama uko jijini Dar es Salaam wana ofa yako, yani kuna kibajeti fulani hivyo wanakupunguzia, lakini kama uko Morogoro uwanja wa nyumbani, huko ndio usiseme. Unapoteza nini muda wako? Hakikisha kwamba unawacheki kupitia nambari za simu 0658 64 83 77. Huyu mwamba asipopokea, haki ya Mungu nipigie mimi nakwambia. Kuhusu gharama wa jamaa, jamani, sijui hata faida wanapatia wapi, maana gharama yao ni nafuu, lakini kazi ilivyonyooka. Hebu nisisifie sana isije ikawa ndo movie yenyewe. Basi ni kusiku watafuta kupitia nambari za simu nilizoweza kukuonyesha hapo kwenye screen. Hakikisha kwamba unawacheki Baraka, mafundi wa majiko professional wanaoanzia hatua za chini mpaka jiko linaisha. Wanakudisainia jiko full. Okay, kwisha bali nishakamilisha mambo. Hebu jaribu kuangalia kama inawaka vizuri. Angalia sasa hivi. Sasa ile bahati mbaya bibi anatoa vitu pale, kwa bahati mbaya akamwagikiwa na maji. Oh, pole bana, pole shem, umeloana. Hapana, hujaloa, yani maji yamekumwagikia.
Ndiyo, hakuna tofauti, nimeloana ndio, ni sawa hivyo hivyo, kwa sahihi. Okay, poa basi, kama umeloana ama umemwagikiwa yote ni sawa tu. Basi shemeji akaaga kwamba anaenda kubadilisha nguo, yule anaitwa Vivian, ila baadaye bwana Peter akaamua kujisogeza moja kwa moja mpaka sebleni apumzike. Akiwa hajatulia hata vizuri anakuta he, shemeji tena huyo hapo jamani, Vivian amekuja. Shemeji, nilikuwa nimeandaa viazi, sijui kama unapendelea pendelea viazi. Nakula wala usihofu tu, wala msiofu, wewe andaa tu. Unakula eh? Sasa Vivian moja kwa moja akasogea mpaka kwenye sofa ya Peter hapa. Ah, kumbe unaangalia mpira. Sasa wewe ni shabiki wa timu gani? Ah, mimi nashabikia Arsenal, japokuwa hatujawahi kuchukua makombe ya ubingwa. Ila mtu akikuangalia haraka haraka ni utafikiri shabiki wa Chelsea. Eti shemeji Chelsea bado utanikosea shemeji kabisa. Tumewahi kuwatoa mara nyingi tu, Chelsea kitu gani? Wewe shemeji sikujua. Ah, shemeji yangu bana. Yaani kumbe unaichukia Chelsea. Yaani sikutegemea kabisa shemeji yangu kama unaichukia Chelsea. Mimi shabiki wa Man U. Ah, okay, Man U nzuri, nzuri, nzuri. Unashabikia timu nzuri. Ila shemeji sasa usinisogelee. Alafu shemeji, hivi umejuana na boyfriend wangu kwa muda gani mpaka dakika hii? Aisee, hii leo hii zamani sana, kutoka tukiwa wadogo. Ah, okay. Alikuwa vipi, anapenda tudemu tudemu hivi sana? Shem. Yaani wewe hapo ndo wa kwanza nadhani, wewe ndo wa kwanza. Lakini pamoja na yote nyie sisi sio ndugu kabisa, si ndio? Unajua watu wote sio wanaisigi ni ndugu. Yaani tulivyoivana kutoka tukiwa wadogo, wanajuaga watu wote ni ndugu, sio kabisa yani. Ah, shemeji kaa vizuri bana, kaa vizuri, kaa vizuri shemeji. Kwa hiyo vipi wewe shemeji sasa ulikuwa unapenda penda nayo wasichana? Hapana, mimi hapana kabisa, hapana. Kwa hiyo unapendaga wanaume? Hapana, kwa nini nipende wanaume wakati wasichana wako wengi wana mashepu yao? Ah, kwa hiyo unapenda wasichana. Hapa, yani napenda ila sio saizi. Kwa hiyo mpaka dakika hii ni kwamba wewe una mpenzi. Ndio nina mpenzi kutokea nikiwa wadogo, na walitutafutia wazazi wetu huko tukaanza kupendana wakati huo. Tuko kwenye hatua nyingi sasa hivi tunaelekea mpaka kwenye ndoa. Nampenda huyo mtu wangu mpaka basi, na yeye anavyonipenda ndio usiseme. Yaani kiukweli tumeshibana kabisa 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 shemeji yangu. Ah, okay, niambie jina yake anaitwa nani? Anaitwa Anita. Sasa ile anataka kuanza kumshikashika Peter, ghafla boyfriend wake anaingia. Oh, baby umeingia. Ya, karibu. Naona nyie mnaangalia mpira. Eh, ndio tulikuwa tunaangalia angalia mpira hapa kidogo. Ah, okay. Ila umetumia muda. Ya, ndio hivyo, kwa kuna mizunguko kidogo nikaona nichelewe kidogo. Basi jamani, endeleeni kufurahia soka, mimi ngoja niingie ndani. Oh, mume wako anaingia ndani, akampokea, si amebeba kimzigo kile si cha kwako, sijui ila amebeba mzigo nimemwona. Ah, huo wala usihofu, usihofu. Huwa si atupokeani hapa nyumbani. Na Pita moga moga. Pita bana, Pita. Pita bana mwoga huyu kaka. Hi. Hasa jamaa amekuja na plani yake ya ajabu, anamwambia Peter, mimi napanda kule juu ghorofani, naenda kupigana na mke wangu. Baada ya kupigana naye, ndapita hapa kama vile nimekasirika nimeondoka. Alafu yeye atakapokuwa amekuwepo hapa atajua mimi sirudi tena. Kwa hiyo atakuwa na mawazo, mimi nataka umpetipeti, umbembeleze hivi na hivi, alafu mimi ndarudi sasa kwa surprise, kwa maana nataka nimsurprise kwamba ndo nataka nimchumbie rasmi siku ya leo. Aha, kaka, sasa hapo nimeanza kukuelewa. Yaani wewe unataka kucheza mchezo huu. Sasa hivi unaingia ndani, si ndio? Alafu ukishaingia ndani unaenda kama vile unajifanya umegombana naye, wewe utagombana naye, yeye akiwa amekasirika atakuja hapa. Alafu utaondoka. Ukishaondoka utarudi tena ndani. Ila utakavyokuwa unarudi unakuja kumvisha pete. Ndio, ila sasa wewe nataka wakati huo yeye analialia hivi, anajua mimi sirudi, mbembeleze, mpetipeti, mtulize, mwambie hapana, tulia, usife moyo, nini na nini, wanaume wapo hivi na hivi. Yaani wewe kama unamfariji hivyo. Aha, kumpetipeti hapo. Ah, okay, sawa. I say dakika mbili nyingi likasikika bonge la varangati huko ndani, mwanaume anaondoka, mwanamke analia kweli kweli, please naomba usiondoke, rudi rudi tafadhali. Lakini mwamba bado akasema anatoka. Hapa akamtia ishara bwana mkubwa kwamba unatakiwa bana kufanya kama tulivyoongea, sawa, mimi ndo natoka hivi kwenda kuandaa supply. Haya bwana, mwanamke amekuja ndio huyo akakaa kando yake, analalamika vibaya mno. Mwamba akaanza kumuuliza, bana samani, nini kinaendelea shem? Akawa anamueleza, yani mimi huyu jamaa wako ananilaumu eti kwamba mimi namchiti, yani sijui yani mambo gani ananiongelea mengine hata siyajui. Ah, pole sana shem, unajua pamoja na yote ni kwamba jamaa anakupenda sana, ila anafanya yote hayo yani basi tu, yani basi tu, ila anakupenda vibaya mno, kwa sababu mimi alikuwa ananiambiaga mwanzoni, aliniambia bana msichana hivi na hivi, alikuwa anakusifia sana, lakini hata mimi mwenyewe pia binafsi nimeweza kukuona shemeji yangu ni katika msichana wa tofauti sana. Yani wewe ni mwanamke wa kipekee tofauti na wanawake wengine wowote wale katika hii dunia, na nakuhakikishia kwamba kaka yangu huyu blaza wangu ana bahati sana kukupata wewe katika maisha yake yote. Katika mwanamke amebahatika kumpata ndio wewe.
Tena baada ya kusikia maneno hayo makubwa kutoka kwa kinywa cha Peter, kabidi amshukuru sana, akimwambia nashukuru sana, namaanisha kile ninachokuambia, lakini naomba twende gorofani kule juu. O, nini? Twende gorofani. Twende kule gorofani, kuna kitu ndani ya kuonyesha ni muhimu sana, nataka unishauri. Ungekileta tu huku nikiangalizia hapa chini hapa. Hapana, twende tu kule kule gorofani kule ndio, yani hakibebeki. Haya twende sasa. Hapana shemu, yani acha tu, ungekileta au kama nanili labda akija bla zako tutaenda wote kukiangalia. Haya sasa, na mechi mimi nitaangaliaje? Mimi mechi ya Arsenal siwezi nikakosa. Hamna, mechi ya Arsenal itaendelea, kuna marudio baada ya hapo utaangalia. Twende. Sasa ile bahati nzuri anamlazimisha kuingia ndani, bahati nzuri anakuja kushuhudia kuna mtu alikuwa akiingia. Ah, mwamba na bahati zake huyu bwana. Sasa akaingia dada mmoja hivi anaitwa Sis, akamuita akamwambia bana, huyu hapa anaitwa Peter. Sasa wanafanana vibaya mno kati ya huyu sister huyu pamoja na hapa na bibie mke wa mtu bwana. Yaani sasa imekuwaje? Sasa maono ya Peter ndio inaanza kuwa tafalani hapa. Peter je, alimuona nani kwenye zile ndoto zake kati ya hawa wawili? Okay sawa. Hivi nyie ni mapacha? Ndio. Yaani mnafanana mpaka mmepindukia. Hii. Basi dada mtu akajibaraguza sana pale kwa kusema, oh, nilikuwa nataka nimchukue Peter nimpeleke kule ghorofani akaangalie zawadi ambazo boyfriend wangu ameniletea, lakini bado mdogo mtu akawa ni kama hamuelewi dadake, anamwangalia mara mbili mbili. Kushikana gani huko na mtu unayesema ni boyfriend, ni rafiki wa boyfriend wako? Okay. Hai jamani, basi ngoja nikazilete tu hizo zawadi mzione nyewe wenyewe. Mimi nipande juu huko, nyie endeleeni basi kuongea. Okay, dada, mambo vipi? Poa, mimi naitwa Peter. Alishakutambulisha, lakini namna alivyomshika hivi design kama vile hakutaka kabisa shobo kutoka kwa Peter. Okay, haina shida basi unaweza kukaa. Okay, sawa. Haya sasa mdogo mtu akawa anataka kuondoka, yeye anaitwa Viviana. Yule kule anaitwa Vivian, huyu anaitwa Viviana. Sasa akawa anataka kutoka, lakini bado Peter akawa anamng'ang'ania, anamwambia hapana bana, bakia. Kwa sababu anajua kabisa varangati la yule dada mtu liko vipi, kwa sababu dada mtu akiamua kurudi hapa mwisho wa siku ataanza kutaka warudi tena kule gorofani. Basi mimi ziada nitoe wapi guys kwa siku ya leo, niwaambie kwamba tunakomea hapa wakati huu, lakini tunaendelea na sehemu ya pili. Hakikisha umegusa alama ya subscribe sasa hivi, naiachilia sehemu ya pili inaendelea mbele, lakini nakukumbusha tu kwamba Bwana Baraka anayepatikana pale ndani ya mkoa wa Morogoro, mji Kasolo Bahari, anakutangazia wewe ambaye una nafasi na unatamani kabisa kuhakikisha kwamba unapendezesha nyumba yako kwa kuwa na jiko la kisasa. Unajua jiko sio kibanda umiza. Sasa wewe unayetamani kuwa na jiko la kisasa, jiko zuri, unataka kuanzia hatua za awali ama unataka ufanye maintenance kwa maana ya marekebisho, kuna vitu unataka kuongezea katika jiko lako, basi ni vyema ukamtafuta fundi Baraka kutokea huko mjini Morogoro. Anayepatikana kupitia nambari za simu za 0658648377. Huyu bwana ukimtafuta, mimi mwenyewe na kuhakikishia kwamba hautojutia kupoteza nafasi yako wala vocha yako kumtafuta. Wana gharama nafuu sana katika utengenezaji wa majiko, lakini huduma kubwa zaidi ambao wanaifanya pia wanafanya ujenzi wa nyumba kutokea foundation mpaka roof. Kwa nini upoteze muda wako kutafuta mafundi wasioeleweka? Tafuta mafundi ambao wanajitambua, mafundi ambao wana ubobezi katika kazi wanazozifanya, na kubwa zaidi ni kwamba unatakiwa mtafute fundi Baraka kutokea hapo Morogoro, anakufikia popote pale ulipo nchini Tanzania. Tukutane katika sehemu ya pili, itakuwa na majibu ya kile ambacho kiliweza kuendelea mara baada ya hapa.